Basi akawa ananifanyia sasa kazi zangu. Kwa hiyo sasa tukaja tukapata maiti.
Ndio.
Ehe, tulivyopata maiti tukaenda usiku sasa kwenye lile duara, ile maiti anatakiwa atumbukizwe mule.
Mule.
Ehe, ehe. Kwa hiyo sasa tukamtumbukiza, lakini sasa kuku akaniambia, lakini pia ukija ukasikia tena kwenye sehemu zako nyoka akaonekana, usifanye kitu na uambie watu wasifanye kitu, utulivu uwe ni mkuu.
Utulie. Mguu.
Kwa sababu wewe wale nyoka ndo wanaolinda zile mali.
Sawa.
Kwa hiyo kuna namna za kuwatoa. Kwa hiyo nikachukua ile maiti nikamtumbukiza mule, nikaambiwa na mbuzi wanne weusi, nikaleta na wenyewe nikawatumbukiza.
Sawa.
Sasa ndo mambo yakawa yanafanyaje, yanaenda. Umeona sasa?
Sawa.
Sasa kuna siku kuku na mimi akanielekeza bana tu, na sisi tunahitaji damu kule,
Ndio.
lakini damu kwa kuwa wewe ndo kijana wetu unatakiwa utufanyaje, utupambanie. Nikamuuliza kuku, sawa, mimi naweza, lakini nafanyaje? Akaniambia sisi kuna kitu tunataka tukuelekeze. Ehe, kitu gani? Akaniambia nikapanda basi,
Aha.
kaondoka na basi na kibuyu changu, lakini kwenye begi.
Eh.
Ehe, unaonaga siku hizi vijana wanavaaga tubegi tudogo tule twakisharobaro, unatujua?
Eh.
Ndo nilikuwa na kakibuyu kaivo kakisharobaro, ndo nimeweka kakibuyu kangu humo ili niwe naongea nako kwa karibu.
Eh.
Kwa hiyo kamkanda nimekaweka karibu.
Sawa.
Sasa nimesafiri we, nimefika kuna kijiji kimoja nikashuka. Niliposhuka, si ndio?
Ndio.
Kuku sasa ndo ananiambia sasa, kiambie kibuyu hapo kifanye swala, na swala lenyewe utakapoona kuna gari zinakuja iliyobeba abiria na gari iliyobeba mizigo, kiambie kibuyu kichezeshe hapo namna hapo zigongane, lakini mimi nakuwa pembeni, alafu nasionekani, kwa sababu lazima ninapofanya vile kibuyu kwanza sitakiwi kuonekana
Aha. Sawa. Yeah. Kabisa.
kabisa. Kwa hiyo mimi najiona nipo, lakini mtu wa kawaida mwenye macho kama ya kwako huwezi ukaniona.
Ah, sawa.
Ehe. Kwa sasa nikafanya lile tukio. Unajua haya maajali ajali haya mengi haya ambayo nyinyi mnayaona haya yanatokea. Haya bana sio vichwa vya madereva, japo mnawapaga lawama.
Ah.
Na wao tu madereva, mimi lawama nazo wapa tu ni kwamba wanatembeaga na wao sio wazito. Ila wajiulizi kwa nini gari zinapishana mbili kijijini, hakuna hata msongamano wa magari na zinagongana, inakuwaje?
Ni swali la kujiuliza.
Ni swali la kujiuliza kwa akili timamu. Sasa ndo zinafanyikiaga hivyo.
Ah, sawa.
Ehe, na tena sasa za kushangaza kama mimi ile dereva ndo alikuwa wa kwanza kufa.
Dereva.
Sasa kama alikuwa ni mzembe kwa nini afe?
Ah, sawa.
Ehe, basi sasa ilivyotokea tukio pale, likatokea jeshi likaja kukinga damu. Umeona, kinga sana damu pale, sisi tukaondoka na baadhi ya miili ambayo inaweza ikaenda kutumika kule kama spare, kwa sababu kule kuna viungo vingi vinahitajika, hadi mifupa yetu inatakiwa.
Aha. Ndio.
Ehe, basi yakawa yameenda kule kutengeneza mavitu. Ehe, na maana kule na penyewe wao wanafanya biashara
Huko?
za kuuza vifaa vile vya ambavyo, yani unaona kama hao matajiri wakubwa wengine
Eh.
wale wanaonaga vindagundagu hivi vidogo vidogo, sijui tuchinjie mbuzi, haonaga navyo muda, wale wanaendaga kununua mafuta. Umeona, kuna kitu umewahi kusikia inaitwa mafuta?
Mafuta?
Eh, kuta ni mafuta labda ya katoto kachanga kalitwangwa kanatolewa mafuta.
Ndio. Ndio.
Sawa, kuna damu ya ezi ya mwanamke, alafu kuna haya ya binadamu kabisa.
Sawa. Okay.
Kwa kule kuna viwanda, viwanda vinafanyaje?
Eh.
Vinatengeneza. Kwa hiyo wale matajiri wakubwa wanakujaga kuchukua sasa vile zile spare. Kuna unga wa mifupa.
Kabisa.
Kila mtu anakuja kuchukua kulingana na matumizi. Sasa yeye anataka akatumieje.
Okay.
Ehe, na yale na vile vitu vina matumizi yake.
Namna tu wewe utakavyotaka. Umeona? Ehe, kwa hiyo sasa sisi kwa kuwa tayari tunatumika kama vijana wa kule, umeona?
Ndio.
Kwa hiyo wakuu kule hawawezi wakaja, lakini sisi tunaweza kwenda, kwa sababu sasa mimi umeona ilivyofika hatua nimefanya vile,
Eh.
walifurahi sana, wakanipa sasa zawadi ya mwaliko, kwa sababu tangu nimetoka sijawahi kurudi.
Haukuwahi kurudi.
Ndio nikapewa sasa kamwaliko, sababu siku zile tunatoka Kongo tulipotea tukarudi Tanzania kwa mzee aliyenileta, hatukurudi ziwani
Ndio. Ah, sawa.
kama unakumbuka.
Eh.
Kwa hiyo sasa ndo nikapewa sasa mwaliko wa kurudi ziwani, kuna sherehe.
Sawa.
Ehe, na mimi sasa nikawa kama natambulishwa ni memba sasa.
Okay.
Ehe, yani ambaye nikiwa mule hakuna yoyote wa kuniuliza.
Unapita tu.
Napita kwa sababu ni mtu ambaye natii.
Sawa.
Ehe, na vile vitu vana vinapenda sana vitu vya hivyo, majini wanapenda sana watu wanaotii.
Mhm. Wanaozingatia masharti.
Yaani akwambie fanya hichi ukafanya, kwa sababu wao vitu kama hizi hela zetu sio kitu, na wao wanajua sisi binadamu anasa zetu ni fedha.
Ndio, ndio.
Kwa hiyo sasa na wao anaweza akakuletea we mahela mengi sana, mathamani haya madhahabu.
Sawa.
Kwanza unajua kuna kitu kimoja, unajua hata haya madini yanamilikiwa na majini, madini yote,
Madini. Kivipi?
yaani hizo ni mali za majini.
Una uhakika gani?
Mimi na uhakika. Kwa sababu gani? Wewe leo nenda mweupe kachimbe dhahabu, sawa?
Ndio. Mhm.
Na ukiipata pia mweupe, leo nakupa, utakuwa wewe una asili ya madhahabu
Ah.
kwenye mambo ya mamizimu yenu na manini, unaelewa?
Ndio, ndio.
Lakini sasa yale mambo huwezi ukaenda kuyachimba eti yale, usifanye makafara.
Sawa, sawa.
Na dhahabu nikupe siri, inalindwa, inalindwa dhahabu
Inalindwa na nani?
na majini.
Ah.
Majini ndo wenye thamani. Yaani ingekuwaga umewahi kwenda kule ungeamini ninachokwambia, au siku ukikutana na mtu amewahi kwenda kule atakwambia, sababu jini anaweza akavaa kitu cha thamani lakini ni dhahabu, almasi.
Mm. Mhm.
Lakini wewe ukisema hata uvae tu kofia lako kama hili ni la kitambaa,
Yeah.
umeona?
Ndio.
Ehe. Kwa hiyo sasa wale wanavaa vitu vya thamani,
Sawa, sawa.
na thamani ndo wanazimiliki wao thamani, umeona sasa?
Okay.
Kwa hiyo sasa mimi nilivyopelekwa kule, si ndio?
Ndio.
Nikakuta sasa pale, mimi nilikuwaga simjui mkuu wa kule, yaani wale watu nanili wale viumbe wenye vyeo, nisiseme watu kwa sababu wale sio watu, tuseme viumbe. Wale viumbe wenye vyeo wale ndo niliwakuta sasa sana, wapo wengi sasa, mimi nilikuwaga siwajui.
Mhm.
Ehe, lakini sasa ndo nikakaribishwa sasa vizuri,
Ndio.
na ndo hapo tangu hapo nikapewa kuna kapete, umeona kale kapete sasa, kile kibuyu nilikiacha kule.
Ulikiacha.
Kapete ndo kawe mbadala wa kibuyu.
Sawa.
Kwa hiyo nitakuwa tu nasikia kitu kinanisemesha, basi naongea nacho popote, lakini pete ile ndo kila kitu, ile pete.
Mhm. Okay.
Umeona sasa? Yaani kwamba ile pete mimi nikija huku hata nikiichukua nikaitumbukiza tu hata kwenye chombo, nikinenea chochote inanipa, nataka humo zijae hela, zinajaa hela, natoa pete yangu nairudisha kwenye kidole,
Okay.
nafanya hivyo. Na ndo maana sasa nikwambie kingine, kuna baadhi hata ya watu ambao wako kule,
Ndio.
lakini wao wanasingizia wako upande wa Mungu, sawa?
Mhm.
Tunao kule, na wao walikuwa wanatumia pete zile.
Ah.
Akisema akakuombea, akikuwekea ule mkono wa ile pete kichwani, lazima mambo yakae vizuri, kama ni mapepo yanatoka.
Yeah. Ah, sawa.
Pete ile ina nguvu mno, na hata akisema tu akunyoshe hivi, ana uwezo wa kukupumbaza.
Unaenda chini.
Ehe, umeona sasa? Kwa sasa kule kila mtu akawa ana mambo mengi. Kwa hiyo mimi nikabadilishwa majukumu. Kwa sababu gani?
Ah.
Mimi si huku duniani tu hela ninazo.
Eh.
Akaniambia haya mambo kuanzia leo, haya machimbo sijui manini yaache, wewe unatakiwa
Ndio.
uishi kama mfalme, sawa?
Lakini bado kuna kigezo cha kikamilisha.
Ha?
Ukishakiweza hicho sasa, wewe ndo utakuwa hadi unatumikiwa na wewe unatumikiwa na watu baadhi huku.
Sawa.
Nikamwambia ni nini hicho? Wakasema wewe, ili maisha yako yawe huru unatakiwa uwe ni wewe mwenyewe, ni mimi mwenyewe.
Uwe? Sawa sawa.
Sasa unatakiwa upande daraja, ila unajua unalipandaje? Unatakiwa umtoe yule mtoto wako.
Peke yako?
Kasema sasa ndo ndugu yangu ambaye amebaki. Umeona? Na wale walichokuwa wanakifanya nini? Unajua mtu ambaye anaka familia wala ambaye waga hata anakuwaga wazi, yaani unapompa afanye kazi zake anazifanya kiuadilifu sana.
Kweli kabisa.
Kwa hiyo wale waliona wanitoe katika mfumo wa kidunia sasa niingie rasmi kwenye mifumo yao.
Na.
Kwa hiyo hakuna hata haja ya kusema nidanganye watu nachimba vizabu na sijui na nini na nini sijui mipunga nauza. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa mimi nilichokifanya nikakubali, mtoto akaenda na maji. Ehe. Na mtoto alivyoenda na maji sasa tukafanya msiba wake, mimi nikarudi. Zile mali nikawaga na waachiachia tu wale wasimamizi kama nipo, lakini ndio hivyo sipo sasa, kwa sababu sasa ile dunia ni kubwa, natakiwa sasa niende nikale mafunzo. Umeona? Kwa sababu nachokifahamu ni cha wale walionipokea. Umeona? Kwa hiyo sasa ilibidi sasa nirudi sasa kule, nikachukuliwa kule nikananilii, nikaletwa sasa upande wa kwanza. Kuna kituo kingine nililetwa huku upande wa hili ziwa la huku kanda ya ziwa. Kanda ya ziwa huko nimeenda nimenanilii sana, nikaanza kwanza kupitisha kwenye mastoo yale yanayotunza nanilii mazabu yanayotunza mavitu. Umeona sasa? Kwa hiyo yale mavitu nikawa na nanilii naonyeshwa magala, nikaanza sasa kufundishwa namna za kutumia vile vitu kama mafuta manini, kwa sababu sasa mimi nilikuwa kule naenda kwa njia ya kuomba mpaka nielekezwe. Kwa sasa niweze kujua sasa namna za mimi nikitaka nipotee napotea, nikitaka kurudi narudi. Kwa hiyo sasa ndo hapo tukaanza mafunzo sasa rasmi, tukaanza kujifunza sasa. Umeona? Na hapo nikakutana na wenzangu sasa kama wanne, na wao walikuwa wamefuzu sana kwenye maeneo yao kama mimi, na kuna wengine sasa tukawaona ambao sasa wao wenyewe walikuwa wanaenda kinyume. Mara wanakuja wanawatangaza, au sasa wao ndo walipewa adhabu kali, fungwa kabisa. Umeona sasa? Kwa hiyo sasa tukaanza kwanza kutengenezwa sasa, tunapewa sasa nanili vimitihani vidogo vidogo, nendeni sehemu fulani mkafanye hichi. Ehe, kwa hiyo tunakuja sasa, kwa mfano kama vikazi vidogo vidogo tunaiba hawa nanili maiti, tunaua watu. Kama sasa kuna mtu ambaye tayari ana shida, tunamfanyia mission kwanza, tunaenda kumuinda. Tunatumwa kwanza, mtu fulani anahitajika na yuko hospitali fulani, kwa hiyo tunaenda sasa kumnanilii. Kwa hiyo sasa ilikuwa yani ni nanilii mambo yani yalianza kuwa mengi sasa pale. Ndio hivyo. Kwa hiyo tulikuwa tunapewa maadhabu yale madogo madogo nanilii makazi kama kuchukua maiti. Kwa hiyo sasa tuliendelea kupewa mafunzo kwa sababu pale kuna viapo ambavyo utakiwa uende navyo tofauti, na ikitokea ukaenda tofauti kuna adhabu ambazo zinaendana na kile ambacho umekikosea. Kwa hiyo sasa ni lazima umakini uwe ni mkubwa sana. Tofauti na hivyo, ina maana yani lazima unaweza ukajikuta umepoteza muda wako na kila kitu. Kwa hiyo sasa kuna makazi mengine tukawa tunaenda kuwachukua watu wazima wazima. Kama ni watoto wadogo tunaenda tunawachukua.
Kwa sasa ilifika sisi tukawa tumefuzu yale mafunzo sisi wote wanne. Kwa hiyo sasa tukawa tunapewa kazi zetu. Sasa sisi kazi zetu zilikuwa ni kuingia huku kwenye dunia ya kawaida na kwenda kupeleka vitu kwenye ile dunia yetu ile ingine. Kwa hiyo sisi tukawa ndo tunapewa sasa hizo kazi, na kazi zilikuwa hazifanani. Mara nyingi tulikuwa tunatofautiana tofautiana kulingana na nini kinahitajika. Kwa hiyo sasa kuna siku tukaja tukapewa kazi ya kwenda kuchukua katoto hospitali. Na kale katoto tulipewa msisitizo mkubwa mno, kanahitajika kaende. Sasa tumetulia mule hospitali, maana kalikuwa bado yule mama wa katoto hajajifungua, na sisi mule tunaingia kwa njia zetu. Baada ya muda yule mama sijui alikuwa na macho, sijui alikuwa mtakatifu, alikuwa ameshatuona na akawa anaelewa. Sasa akawa anatuomba, jamani, niacheni msifanye hivyo. Tukawa tumeingiwa huruma wawili na mwenzangu. Kweli tukaona da, kweli kumchukulia mtoto sio kitu kizuri. Hebu tuliache hili swala la wakati tulisisitizwa kabisa ni kitu ambacho kule ni cha msingi sana. Na kule sisi huwa tukiuki nanili amri za wakubwa wetu. Kwa hiyo sasa tukarudi, lakini hatuna yule mtoto mpaka kule chini. Tumefika kule chini tukakuta kumbe wakubwa na wao walikuwa wamekaa wanatutazama. Wakatuambia, sasa nyinyi mna sababu gani ya msingi ya kuacha kufanya kazi ambayo sisi tumewapa na mkaenda kufanya kazi ambayo hamjapewa? Pale pale tukapewa adhabu, kila mmoja adhabu yake. Sasa mwenzangu sikujua yeye alipewa adhabu gani, mimi nikapewa adhabu moja.
Eh.
Nikapelekwa sehemu kwanza, yani ambayo haijulikani, lakini ina giza, giza la hatari. Sasa nimekaa mule, si ndio?
Eh.
Baadaye wakasema umekuwa mpweke sana, ngoja sasa tukupe company.
Mhm.
Unatakiwa upate hata na wewe company la kuwa lina kukuliwaza liwaza.
Anayesema hivyo ni nani?
Wanaosema sasa wale watu wa vifungo, yani ni kama huku mnaita mabwana jela.
Sawa.
Aha. Kwa sababu unapokosea ni kuna mwingine ambaye anapewa kuadhibu wewe.
Mm.
Ndo anasimamia wewe adhabu zako mpaka utakapoenda mwisho.
Mhm.
Kwa hiyo sasa mimi yule nanili bwana jela, yani yule ndo akasema umekuwa mpweke sana, ngoja tukutafutie kampani yako ili na wewe kidogo ujisikie vizuri. Basi nimekaa pale nikashangaa kuna kiumbe kimeingia. Sasa cha ajabu kwenye kushtuka ni yule mke wangu wa mwanzo, yule mchawi. Namkumbuka mke wangu wa mwanzo yule mchawi.
Mm.
Ndio nimekuja kukuta sasa, toka ingia, lakini sasa muonekano ambao alikuwa nao sio wa binadamu wa kawaida. Kwa maana alikuwa ni kama mtu ambaye ameoza lakini bado yuko hai.
Mhm.
Hadi wadudu wanamtembelea, manywele marefu na anatoa harufu mbaya sana.
Eh.
Sasa ndo nikaambiwa hiyo sasa ndo kampani yako sasa unatakiwa ukae nayo. Nasema hii ni kampani au ni adhabu?
Na watu wako wana mionekano gani?
Nani watu wa kule sasa wale kawaida.
Hao ambao ni adhabu mzoea kukaa nao.
Huyo ambaye nimepewa adhabu sasa, huyo yani anaonekana kama fuvu hivi, si fuvu yani kwa sababu ni nyama ila kaoza, na hata wadudu wanamtembelea.
Eh. Mm.
Sura ina, yani sura yake kuna upande unakuja, kuna upande umelika.
Ah.
Ehe. Na yani anatisha. Kwa hiyo ndio maana yani nikaambiwa kweli hiyo ni company.
Mhm.
Sasa hata anavyokuja haongei kwa sababu upande wa pili hata huo mdomo huoni nyama.
Ah.
Unaona kabisa yani ile fuvu meno tu. Sasa ndo nikaletewa sasa huyo. Na harufu ni kali vibaya mno. Sasa kasema leo. Akawa anakuja muda ambao tunapewa chakula, tunapewa tunakula naye. Sasa na ile harufu na yeye mwenyewe anavyoonekana.
Ndio.
Kwa kweli adhabu ile ilikuwa ni kali.
Mhm.
Ilikuwa ni kali sana. Kwa hiyo sasa ikabidi ipo siku nimuite yule bwana. Bana, mimi naombeni tu mnisamee jamani.
Maana kama nikosa nimelikosea tu leo, si ndio?
Ndio.
Naombeni mnipe kamsamaha na mimi bana, wakati mwingine si nitarudia kufanya mambo ya hivi.
Mhm.
Akaniambia sasa subiri kwanza wakuu waje, maana kuna kikao. Baadaye kweli akaja akanitoa mule.
Akakutoa.
Akanitoa sasa mule. Alivyonitoa mule kwanza, si ndio?
Mm.
Sikurudishwa kwenye kazi yangu sasa.
Mm.
Nikaambiwa sasa wewe hutakiwi kurudi mjini tena.
Hutaki kurudi mjini.
Wewe kazi yako sasa utakuwa wewe unapokea watu unawaleta huku kama mimi nilivyopokewa kile kipindi.
Okay.
Ndio ilikuwa kazi yangu sasa. Kama ni mtu akija atakutana na mimi, namuingiza polini mule, namfanyia vitimbwi kwanza.
Mm.
Ndio namfikisha sasa. Kwa nikawa kwenye kile kitengo kwanza.
Sawa. Mhm.
Kwa hiyo nikakaa sana pale, nikakaa sana. Nikakutana sasa na mzee mmoja ambaye na yeye hiyo ndio ilikuwa kazi yake sasa.
Huyo mzee.
Ukiacha yule wa kwangu, yule wa kwangu si ana ofisi yake sasa.
Ndio.
Yeye yule wa kwangu yeye akai polini.
Akai porini. Mhm.
Huyo ni yule ambaye mimi alinichukua kile kipindi, yule wa kwangu aliyenipeleka alipata adhabu.
Eh.
Tumo ndani ya polisi alitokea mwingine ndo akanichukua.
Mhm.
Sasa yule ambaye yuko mule ndani ya poli sasa, nikawa nakaa naye,
Mhm.
ndo akawa ananifundisha sasa baadhi ya vitu, kwa sababu yeye mwenyewe pale yupo kwa sababu ya adhabu, yani vile ni vyeo vibaya
Hivyo?
kwa kule, yani sio vyeo vile vya kifahari.
Ndio.
Ndo akawa ananielekeza sasa namna gani ya kufanya utiifu na namna gani hata ya kuwafurahisha wale wakuu ili waweze kwanza kunifurahia mimi, wanitoe kwenye kile kifungo sasa.
Sawa. Mm.
Kwa mzee sasa ndo akawa ananielekeza akaniambia, yani wewe kama unaweza unatakiwa uende kwanza ukafanye fujo hata sehemu.
Ukafanya?
Nikafanya yani kama fujo sehemu.
Mm.
Wale wakubwa wanapenda sana kumuona mtu ambaye anajivunia kuwa.
Ah.
Kwa hiyo sasa kama pale mzee alinishauri nitoke niende kwenye kasenta.
Sawa.
Kuna haya makanisa haya ambayo yanaanzishwa haya.
Mm.
Ni ya walokole.
Ndio.
Sasa nikasema mimi fujo zangu nazifanya leo pale. Kwa sababu gani?
Mm.
Hata wakubwa zangu wakijua kwanza nimeenda kufanya kwenye sehemu ambayo wao hawapatani nayo kabisa.
Ah, sawa.
Kwa hiyo nikaenda pale. Nikafanya kwanza tatizo kwanza, nikampiga kwanza yule mchungaji.
Ugomvi tu kawaida yani.
Kwenye mambo sasa yale ya giza.
Eh.
Nikampiga kwanza mchungaji. Sasa mchungaji nilimuweza kwa sababu gani?
Mm.
Kwanza nilimshtukiza.
Mhm.
Hakuwa kwenye maandalizi yoyote.
Yoyote.
Kwa nikawa nimempiga mchungaji kwanza.
Eh.
Alafu nikafanya na tukio ili wahisi kuna kitu ambacho kimetokea.
Ndio.
Alafu nikaondoka sasa. Mzee kwanza alifurahi sana pale polini sasa.
Mhm.
Akaniambia, kijana umeanza kuwa hatari sasa. Umeona?
Anafurahia.
Anafurahia sasa mzee. Na kule watakuwa wameona ulichokifanya.
Mm, sawa.
Nikasema sawa, hii nzuri. Umeona sasa.
Mhm.
Sasa baadaye yule mchungaji akatibiwa akapona.
Mm.
Sijui alijitibu mwenyewe, sijui alitibiwa akapona. Nikasema narudi tena.
Ndio.
Sasa ile mara ya pili nikamkuta na yeye yuko vizuri, kajipanga sasa.
Iko vizuri.
Sasa tukaanza kutembezana. Kwanza kanisa lilikuwa zito sana.
Mm.
Tembezana tembezana mchungaji, tembezana tembezana mchungaji. Nikapigwa moto.
Mhm.
Nikaona sasa hapa ngoja kwanza nikimbie kwanza nikafanye maandalizi. Nikamwambia mzee, bana huyu bwana kumbe na yeye ni mchawi.
Aha.
Kwa nini? Nimekuta bana leo kajiandaa. Sijui alijua nitakuja.
Eh.
Tumepigana sana lakini kama akawa ananizidia.
Mhm.
Mzee akaniambia, sasa kijana, una uhakika yule anaweza akakuzidia? Nikamwambia ndio. Mzee akanipa kafimbo.
Mm. Mhm.
Akaniambia sasa aka kafimbo ndo silaha nzuri ambayo unaweza ukamtandika, si ndio?
Ndio.
Yaani aka ukikanenea neno lolote kanafanya.
Nafanya kazi.
Nikarudi tena nikakuta tena moto.
Mm.
Mzee akasema sasa twende ukanionyesha.
Twende wewe, kaa pembeni uangalie wanaume tunavyopambana. Ndo siku sasa ya hiyo ndo ilikuwa siku ya kumpoteza sasa huyo mzee. Kwa maana nilirudi mwenyewe. Mzee kweli alikuwa ni mbishi na alipambana sana. Lakini mwisho wa siku sasa mzee sijui alikutana na mapigo ni makali akajikuta amekufa.